سلاما يا رسول الله، يا زاكي العنايات، ملاذي أنتم مولاي إن عزت مراداتي.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi almunazzahi an makanin wa an awsafi alajsam almutaali an idrakihi aluqul wal awham, wassalatu wassalamu alatammani alakmalan ala sayyidina Muhammadin sayyidil anam wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ij'al nawayana khalisatan liwajhika alkarim, Allahumma amin. Amma ba'd, bismillahi ma sha Allah, tunaingia katika kuisoma fani ya fiqhi kupitia kitabu kiitwacho Almukhtasaru Latif au Almukhtasaru Saghir. Almukhtasaru Latif, ufupisho mwepesi. Umeitwa ufupisho mwepesi kwa sababu matamko yake si magumu, na ukaitwa pia Almukhtasaru Saghir, ufupisho mfupi, ufupisho mdogo, kwa sababu ni ufupisho ambao ni mdogo sana, ni kitabu ambacho ni kidogo sana kwa umbile, lakini taban maana zake na sherhe yake ni pana. Ni utunzi wa al-Imamu al-Allama Abdullah ibn Abdurrahman Bafadl al-Hadrami rahimahullahu ta'ala, ambaye amekufa mwaka 918 Hijriya. Bismillah, tunaanza kusoma kitabu hichi Al-Mukhtasaru Saghir au Al-Mukhtasaru Latif. Amesema mtunzi rahimahullahu ta'ala, wa nafa'na biulumihi fi darain, amin. Bismillahir Rahmanir Rahim. Naanza kusoma kitabu hichi hali ya kutaka baraka kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu. Alhamdulillahi Rabbil Alamin, shukrani zote zinamstahikia Mola wa walimwengu. Au mtu anaweza kutafsiri neno alhamdu kwa kusema sifa njema zote. Anaweza akasema mtu shukrani zote zinamstahikia Mwenyezi Mungu, au akasema shukrani zote ni milki ya Mwenyezi Mungu, au akasema shukrani zote ni maalumu kwa Mwenyezi Mungu, au badala ya kutumia neno shukrani akatumia neno sifa, akasema sifa njema zote zinamstahikia Mwenyezi Mungu, au sifa njema zote ni milki ya Mwenyezi Mungu, au sifa njema zote ni milki ya Mwenyezi Mungu Mola wa walimwengu, yani Mola wa kila kisichokuwa yeye. Yeye ndiye mmiliki wa kila kisichokuwa yeye. Kila kisichokuwa yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amekiumba, kama alivyosema wa khalaqa kulla shay, na ameumba kila kitu. Maana yake amekuwepo kabla ya kuumba bila ya kuvihitajia hivyo, amekuwepo bila mahala wala upande, na Mwenyezi Mungu habadiliki, kama alivyokuwa kabla ya kuumba ndivyo alivyo baada ya kuumba. Inna Allaha laghaniyun 'anil alamin, hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kujitosheleza kuepukana na kuhitajia kila kisichokuwa yeye, na sehemu na pande arshi na mbingu si Mwenyezi Mungu, ni katika vilimwengu, na Mwenyezi Mungu hahitaji kila kisichokuwa yeye. Kwa hiyo Allahu mawjudun bila makani wala jiha, Mwenyezi Mungu yupo bila kuhitajia mahala wala upande. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah, na ninashuhudia kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, wahdahu la sharika lah, peke yake hana mshirika. Hii ndiyo tafsiri nzuri. Nashuhudia kwa maana ya kwamba nakiri kwa ulimi. Mtu akiulizwa atamke kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, asije akapinga, sivyo atakufuru. Pia aitakidi na aridhie kwamba hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, peke yake ndiye anastahiki kuabudiwa na peke yake ndiye mwenye sifa ya kuumba, na yeye Mwenyezi Mungu hana mshirika katika sifa ya kuumba na katika sifa ya kustahiki kuabudiwa. Na siyo tafsiri nzuri, japokuwa baadhi huipita, kusema la ilaha illa Allahu maana yake hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Kwa nini? Kwa sababu neno kupasa maana yake ni kulazimu. Kwa hiyo kusema hapana apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, tafsiri yake inakuwa hapana ambaye ni lazima kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu. Na hii tafsiri hii siyo nzuri. Kwa nini?
Kwa sababu itakuwa haijajumlisha ile maana ya la ilaha illa Allah ambayo ni yenye kufupisha Uislamu wote, kwa sababu hii tafsiri itakuwa inatuhumisha, sivyo wanavyokusudia wanaosema, lakini inatuhumisha kwamba ni lazima kuabudiwa Mwenyezi Mungu, wengine ambao si Mwenyezi Mungu, ama ni sunna kuabudiwa au ni makruhu au ni haramu. Kwa hiyo hii tafsiri bado haijaleta maana ya kwamba kila kisichokuwa Mwenyezi Mungu hakiabudiwi kwa haki. Kwa hiyo hii si tafsiri nzuri. Pia siyo tafsiri nzuri kusema kwamba la ilaha illa Allah maana yake hapana anayestahiki kuabudiwa, halafu mtu akaongezea kwa haki, kwa sababu maana yake itakuwa kiko ambacho kinastahiki kuabudiwa sio kwa haki. Yani maneno itakuwa hayajapangilika, hayako fasaha, maneno itakuwa bado hayako kiufasaha kusema hapana anayestahiki kuabudiwa kwa haki. Kwa hiyo tafsiri nzuri ni kusema hapana anayestahiki kuabudiwa isipokuwa Mwenyezi Mungu, au kusema hapana mwenye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu, kwa sababu hizo tafsiri nyingine zinatuhumisha vibaya na sio maana yake kwamba watu wanakusudia hizo maana mbaya. Wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na ninashuhudia kwamba hakika Muhammad ni mja wake na ni mjumbe wake, sallallahu alayhi, ashushe rehma Mwenyezi Mungu juu yake, wa ala alihi wa sahbihi wasallam, na juu ya jamaa wake na masahaba wake, na asalimishe. Wa baadu, na baada ya hayo, yani baada ya bismillah kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia rehma Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, mtunzi anasema fahadha mukhtasarun, basi huu ni ufupisho, fi ma la budda likulli muslimin min ma'rifatihi, kuna kwa ambacho katika ambacho hapana budi kwa kila Muislamu mwanamme na mwanamke kuna kukijua, au maarifati mithlihi, au kujua mfano wake. Mtunzi hana umimi, hajasema kwamba ni lazima ukijue kitabu hichi, ukiwa hujakijua hichi wewe hujajua ambacho kinakulazimikia, la, bali inakulazimikia ukijue hichi au ujue mfano wa hichi, yani ujue yaliyomo ndani yake, hapana budi. Min furudhi taharati wassalati, kuna faradhi za tahara na swala, wa ghairihima, na zisizokuwa faradhi za tahara na swala. Hilo ni katika ambayo yanamlazimikia Muislamu, na alivyosema Muislamu makusudio yake ni ambaye ni baligh mwenye akili. Muislamu ambaye ni baligh mwenye akili, inamlazimikia yaliyomo ndani ya kitabu hichi kuyajua. Na pakisemwa inamlazimikia kuyajua, sio maana yake kwamba kila kilichomo humu inamlazimikia kukijua. Kuna mengine tabaan ni sunna kuyajua, mengine ni faradhi kifaya, mengine ni faradhi aini kuyajua. Ambayo ni faradhi aini kuyajua ni kama vile kujua ambayo ameyataja katika faradhi za udhu na faradhi za swala, na yale ambayo hapana budi mtu ayatekeleze ili ziswihi ibada zake, na ili atekeleze ambayo yanamlazimikia na ajiepushe na ambayo yanamuharamikia. Hayo ndiyo ambayo ni lazima kwa kila ambaye ni mukallaf. Fayajibu taallumuhu, basi inalazimu kujifunza huo ufupisho, wa taalimuhu, na kuufundisha. Kwa hiyo kazi ya kufundisha siyo kazi ya maustadhi na mashehe tu, bali ni kazi yako wewe pia, inakulazimikia ikiwa hujui ujue ili ufundishe. Mimman yahtaju ilayhi, inalazimu kujifunza na kuufundisha kwa ambaye anauhitajia huo ufupisho. Aliposema anauhitajia huo ufupisho, sio maana yake kwamba kuna ambaye hahitaji kilichomo ndani ya hichi kitabu. Kila Muislamu anakihitajia kilichomo ndani ya hichi kitabu, lakini makusudio ni kwamba kwa ambaye inamlazimikia kujifunza, kwa sababu kuna ambaye haimlazimikii kujifunza, naye ni ambaye bado hajabaligh. Huyu haimlazimikii kujifunza mambo hayo kwa sababu hakilazimu juu yake chochote, na ambaye hana akili kwa sababu haimlazimikii kwake yeye kujifunza chochote, wala haiwalazimikii hawa wawili kuwafundisha wengine. Kwa mimman yahtaju ilaihi, kuna kwa ambaye anakihitajia, anauhitajia huo ufupisho, yani inamlazimikia yeye kujifunza na kuufundisha. Huyu ni lazima kwake yeye kujifunza na kuufundisha. Minarijali, anataja na anabainisha hao ambao inawalazimikia kujifunza au kufundishwa.
Na anataja ambao inawalazimikia kufundisha. Minar rijali, kuna kwa wanaume, wanisai, na wanawake, wasighari, na watoto, walkibari, na wakubwa, walabidi, na watumwa, walahrari, na walio huru. Hawa wote inawalazimikia kujifunza haya ambayo yatatajwa ndani ya kitabu hichi. Yani mengi katika ambayo yanatajwa ndani ya kitabu hichi ni faradhi aini kwa kila mmoja katika hawa kujifunza mambo hayo, isipokuwa alipotaja asighari, watoto ambao hawajafikia kubaligh, haiwalazimikii jambo lolote katika mambo ya sheria ya dini, lakini inamlazimikia walii, baba au mama au babu, faradhi aini kwao, na ni faradhi kifaya kwa kila asiyekuwa wao kuwafundisha hao watoto mambo ambayo inamlazimikia mzazi awaamrishe. Kwa hiyo itawalazimikia kwa upande wa faradhi kifaya wengine, na wengine kwa upande wa faradhi aini kuwafundisha mambo haya ili watekeleze ibada na ili wakuwe juu ya kutekeleza ibada. Na mtoto haimlazimikii yeye kutekeleza faradhi, wala haimlazimikii yeye kujiepusha na haramu, kwa maana ya kwamba yeye hapati dhambi, lakini anaandikiwa thawabu akitekeleza kitu kwa usahihi kama inavyotakikana na ikawa tayari kashafikia upambanuzi. Na haitakiwi mtu kumwambia mtoto kwamba wewe ni lazima juu yako kufanya kitu fulani kwa upande wa kwamba ni faradhi aini. Pia haitakiwi kumwambia wewe ni haramu juu yako kufanya kitu fulani, bali mwenye kumwambia mtoto hivi yeye ndo anaingia kwenye uharamu, kwa sababu huyu anaenda kinyume na sheria, anaenda kinyume na Qur'ani na hadithi. Na Mtume sallallahu alayhi wasallama yeye ndiye aliyetufahamisha katika hilo, akasema rufia alqalamu an thalathin, hunyanyuliwa kalamu kutokana na watu watatu, yani kalamu ya kuandikwa madhambi. Halafu akataja miongoni mwa hao watatu ni mtoto mpaka balighi. Maana yake mtu kuja kusema kwamba mtoto ni haramu juu yake jambo fulani, kwamba akilifanya anapata dhambi, au ni faradhi juu yake jambo fulani, kwa maana ya kwamba akiacha atapata dhambi, huyu yeye anaenda kinyume na hii hadithi iliyotufahamisha kwamba mtoto haandikiwi madhambi mpaka pindi atakapobalighi. Amesema mtunzi, faslun, hichi ni kipambanuzi. Furudul wudhui sittatu ashyaa, faradhi za udhu ni vitu sita. Al-awwalu, kitu cha kwanza, an-niyatu, ni kunuia, yani kukusudia. Imma niyatu rafi alhadathi, ima nia ya kuondosha hadathi, au taharati lisalati, au kujitoharisha kwa ajili ya swala, wal wudhui, na nia ya kutia udhu, yani au nia ya kutia udhu. Yani mtu katika kutia kwake udhu, faradhi ya kwanza anayotakiwa kuizingatia ni kunuia. Na kunuia, mtu anaweza akanuia kuondosha hadathi, au anaweza kunuia kujitoharisha kwa ajili ya swala, au anaweza kunuia kutia udhu. Ndivyo alivyokusudia mtunzi. Na kunuia ni kukikusudia kitu wakati wa kukifanya. Pale unakifanya ndio huo unakusudia, usifanye kwa bahati mbaya au umejisahau. Watakunu hadhihi inda ghasli alwajhi, na huwa hii nia ya udhu wakati wa kukosha uso. Kwa hiyo mwanzo wa mtu kuanza kukosha uso, hapo ndio anatakiwa anuie, yani hapo ndio anatakiwa akusudie kuondosha hadathi au kujitoharisha kwa ajili ya swala au anuie kutia udhu. Athani, kitu cha pili katika zile faradhi za udhu, ghaslul wajhi jamiihi, ni kukosha uso wote, sha'ran wa basharan, nywele na ugozi, kila kilichomo katika uso, ikiwa ni nywele au ugozi, inamlazimikia mtu kukosha. Na pakisemwa alwajhu, uso, makusudio ni kuanzia maoteo ya nywele za kichwa kwa mujibu wa desturi ya watu zinapoanza kuota mpaka chini ya kidevu, pamoja na usawa wa taya zote kulia na kushoto, na kuanzia ndewe mpaka ndewe. Huu ndiyo mpaka wa uso. Kila kilichomo ndani ya hivyo, hicho ni katika uso. Kwa hiyo mtu inamlazimikia kukosha sehemu hiyo, na kilichopo nje ya hapo, hicho itahesabiwa sio katika uso. Lakini mtu akitia udhu inamlazimikia avuke mpaka wa uso japo kidogo, ili apate uhakika wa kwamba amekosha uso wote. Na hapa kwa faida, sehemu ambayo ipo chini ya kidevu na juu ya koo, huu ugozi ambao ni mwepesi, huu sio katika uso, Huu upo nje ya mpaka wa uso. Maana yake sio lazima kukosha sehemu hii katika udhu. Na maana yake kwa vile uchi wa mwanamke ni mwili wote isipokuwa uso na viganja viwili, maana yake mwanamke anatakiwa akiingia kwenye swala na akiwa na wanaume wa kando na mfano wa hivyo, asitiri mwili wake isipokuwa uso na viganja viwili, na hii sehemu iliyopo chini ya kidevu aisitiri. Akiingia kwenye swala ilhali sehemu hiyo imekaa wazi, swala yake itabatilika kwa sababu atahesabiwa kwamba hajajisitiri. Mtunzi amesema kukosha uso wote ni katika faradhi za udhu, ni faradhi ya pili. Illa batina lihyati, na inamlazimikia mtu akoshe kila nywele iliyopo katika uso na ugozi, isipokuwa ndani ya ndevu alkathifati, ambazo ni nyingi, walaridaini alkathifaini, na masharafa mawili mengi. Pakisemwa ndevu nyingi au masharafa mengi, makusudio ni ndevu ambazo au masharafa ambayo wakiwa watu wawili ni wenye kuwa katika mazungumzo na mtu mmoja katika hawa akawa anamwangalia mwenzake ambaye ana ndevu, haoni ugozi katikati yake kwa sababu ya ndevu zake kuwa ni nyingi. Ama ikiwa unaonekana ugozi katikati ya mazungumzo, sio kwa kupekura, ikiwa kikawaida, hata kama bila ya kupekura unaonekana ugozi, huyo atahesabiwa kwamba hana ndevu nyingi. Kwa hiyo inamlazimikia katika kukosha kwake uso akoshe hizo ndevu zote mpaka ndani ya ndevu, yani mpaka kwenye ugozi afikishe maji na akoshe. Athalithu, cha tatu katika faradhi za udhu, ghaslul yadaini ma'al mirfaqaini, ni kukosha mikono miwili pamoja na viwiko viwili. Viwiko ni hizi sugudi, mtu akoshe mikono yote, na pakisemwa mikono maana yake ni kuanzia vidole, ni kuanzia vidole mpaka akoshe pamoja na viwiko viwili, yani hivi visugudi viwili. Arabiu, cha nne, kitu cha nne katika faradhi za udhu, mashu shay'in min basharati ra'si au sha'arihi, ni kupakaza chochote kunako ugozi wa kichwa au nywele ya kichwa, yani kupakaza chochote katika kichwa, hicho chochote katika kichwa, ama mtu apakaze ugozi wa kichwa au apakaze nywele iliyopo katika mpaka wa kichwa. Haya ndiyo makusudio ya mtuzi, ndiyo maana akasema walau ba'da sha'ratin, ijapokuwa baadhi ya nywele. Hata kama mtu atapakaza nywele moja, sio maana yake mtu apakaze nywele moja. Hii hapa anaelezea faradhi, maana yake kuna na sunna. Hizo sunna pia mtu asije akaziacha. Faradhi ni kupakaza kitu chochote kunako ugozi wa kichwa au kupakaza nywele iliyopo katika mpaka wa kichwa. Ndiyo maana katika baadhi ya chapa wakasema fi haddihi, katika mpaka wake, yani huo ugozi au hiyo nywele iwe katika mpaka wa kichwa. Mpaka wa kichwa ni upi? Mpaka wa kichwa ni kuanzia juu ya maoteo ya nywele za kichwa kwa mujibu wa desturi za watu mpaka chini ya kichogo. Yani hichi kishimo ambacho kipo chini ya kichogo sio katika mpaka wa kichwa. Maana yake mtu akipakaza huko, huyo atahesabiwa hajatekeleza faradhi hiyo. Huo ndiyo mpaka wa kichwa. Na nywele ambayo mtu akiivuta ubali wa kushoto, ubali wa kulia, au kwa mbele au kwa nyuma, inavuka mpaka huo wa kichwa tulioutaja, hiyo nywele akiipakaza kwenye sehemu ambayo inatoka kwa urefu kujia mbele au kwa nyuma au kulia au kushoto, kuepukana na mpaka wa kichwa, huyu itakuwa bado hajatekeleza hii faradhi ya kupakaza katika mpaka wa kichwa. Kwa hiyo lau kwamba hiyo nywele ataipakaza kwa juu, kwa vile huku juu kunawezekana kutoka nje ya mpaka, hata kama kaikunja kunja akaiweka ndani ya mpaka, lakini kwa vile inawezekana huku juu kutoka nje ya mpaka na yeye kapakaza huku juu, huyu atakuwa hajatekeleza faradhi. Ama akipakaza nywele hiyo hiyo, lakini akawa hajapakaza huku kwenye ncha, bali amepakaza kati au kwenye asili ya hiyo nywele, yani kwenye msingi, kwenye shina, na huku kati na kati ya nywele au kwenye shina, akivuta kwa mbele au kwa kulia au kushoto au nyuma, Hakuvuki mpaka wa kichwa, huyu akipakaza sehemu hiyo kati au kwenye shina la nywele hiyo, udhu wake utakuwa umeswihi na atahesabiwa tayari ameshatekeleza faradhi hii ya nne ya kupakaza chochote kunako ugozi wa kichwa au kupakaza chochote kunako nywele zilizopo katika mpaka wa kichwa. Alkhamisu, cha tano, yani kitu cha tano katika faradhi za udhu, ghaslu rijlaini ma'al ka'baini, ni kukosha miguu miwili pamoja na fundo mbili. Ikiwa mtu ana kucha ndefu, huyu itamlazimikia afikishe maji na ndani ya kucha pia. Kwa hiyo ama azikate atie udhu au akunjue kunjue vidole vyake na sehemu hizo baina ya kucha na ngozi yake, ili maji yaingie sehemu hizo za ndani. Na ikiwa kuna uchafu usiokuwa uchafu wa jasho, inamlazimikia uchafu huo autoe ili maji yapite sehemu hizo. Na hili ambalo linalazimu kufikisha maji kwenye kucha ndani yake kwa ambaye ana kucha ndefu, pia linalazimu katika kukosha mikono miwili. Asadisu, kitu cha sita katika faradhi za udhu, atartibu, ni kupangilia. Hakadha, ehe, kama hivi. Kama hivi alivyotaja mtunzi faradhi za udhu, akataja kunuia, ndipo akataja kukosha uso, ndipo kukosha mikono miwili, ndipo akataja kupakaza sehemu katika mpaka wa kichwa, ama kupakaza ugozi ama nywele zilizopo katika mpaka huo, halafu akataja kukosha miguu miwili. Hivi hivi ndivyo inavyomlazimikia mtu kupangilia, na sio lazima kupangilia kwa kuanza kulia kisha kushoto, lakini ni sunna tu kupangilia kwa kuanza kulia kisha kushoto. Ama kinacholazimu ni mtu asije akaanza kwa mfano uso ndipo kunuia, au mikono ndipo uso, au kapakaza kichwa ndipo akakosha uso, au akaitanguliza nguzo kabla ya kutekeleza nguzo ambayo ipo kabla yake. Huyo akifanya hivyo kwa kutopangilia hautoswihi udhu wake. Kwa hiyo faradhi ya sita atartibu, ni kupangilia. Hakadha, ehe, kama hivi alivyotaja mtunzi. Hadha ma a'lam wallahu a'lam wa ahkam wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam walhamdulillahi awwalan wa akhira.
فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. فارحم اللهم شيخي هبه من خير النوال، وبه اجمعنا إلهي في جنان وظلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال. وعلى المختار صلى الله ربي ذو الجلال، ما تغنى الطير شوقا أو شدا فوق التلال.